Juni 30 mwaka 2026 ilikuwa ndiyo siku ya mwisho iliyowekwa kwa maelfu ya wageni wanaoishi Afrika Kusini kuondoka nchini humo. Lakini badala ya kuleta suluhisho, siku hiyo imeacha historia ya hofu, vurugu, vifo na maelfu ya watu kukimbia kuokoa maisha yao. Kwa miaka mingi Afrika Kusini imekuwa ikitajwa kuwa kitovu cha uchumi barani Afrika, taifa ambalo limewavutia maelfu ya watu kutoka Zimbabwe, Msumbiji, Malawi, Zambia, Nigeria, Ethiopia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania na mataifa mengine wakitafuta maisha bora. Lakini mwaka 2026 matumaini hayo ilianza kubadilika. Harakati inayojulikana kama March and March ikiongozwa na mwanaharakati Jacinta Ngobese-Zuma ilitangaza kampeni ya kitaifa ikidai kuwa wahamiaji wasiokuwa na vibali halali waondoke Afrika Kusini kabla ya tarehe 30 Juni mwaka 2026. Kwa mujibu wa viongozi wa harakati hiyo, uwepo wa wahamiaji haramu umechangia ongezeko la ukosefu wa ajira, uhalifu na shinikizo katika huduma za kijamii. Kauli hiyo ilipata uungwaji mkono kutoka kwa baadhi ya wananchi waliokuwa wakihisi uchumi wa nchi yao umedhoofika kabisa. Lakini kadri tarehe ya mwisho ilivyokaribia, hofu ilianza kubadilika kabisa. Maelfu ya wageni walianza kufunga biashara zao, wengine waliondoka kwa hiari, lakini wengine hawakujua mahali pa kwenda kabisa. Na ilipofika Juni 30, katika baadhi ya maeneo ya Johannesburg, Durban, Pretoria na miji mingine, maandamano yalizuka. Kilichoanza kama maandamano ya kushinikiza utekelezaji wa sheria za uhamiaji katika baadhi ya maeneo kiligeuka kuwa vurugu. Maduka yalivamiwa na wageni walivamiwa, bidhaa ziliporwa, biashara ziliteketezwa, watu walipigwa, familia zilikimbia usiku huku zikiacha kila walichokuwa nacho. Video zilizosambaa mitandaoni zilionyesha namna ya watu wakikimbia huku watoto wakilia, wengine wakibeba mabegi machache walioweza kuyaokoa. Kwa mujibu wa mamlaka za Afrika Kusini, watu kadhaa walifariki dunia katika matukio hayo, huku wengine wengi wakijeruhiwa. Polisi walinasa silaha mbalimbali na kufungua kesi dhidi ya watu wanaotuhumiwa kushiriki katika vurugu, uporaji na mashambulizi. Lakini kilichoumiza zaidi ni simulizi za wahanga. Wapo ambao walidai walijenga biashara zao kwa zaidi ya miaka 10, lakini ndani ya dakika chache walipoteza kila kitu. Wengine walidai walilazimishwa kuonyesha vitambulisho vyao mitaani, wasiokuwa navyo walipigwa ama kufukuzwa kabisa. Hata hivyo, kila Mwafrika Kusini aliunga mkono yaliyokuwa yakitokea. Wanawake wengi waliolewa na wengine walijitokeza hadharani kupiga kampeni hiyo. Wapo wanaonukuliwa wakisema, wakiwafukuza wanaume zetu, watoto wetu watalelewa na nani? Walihoji hivyo. Kwao suala hilo halikuwa tena la siasa wala uhamiaji, lilikuwa suala la familia, lilikuwa suala la maisha ya watoto wao. Sauti nyingine zilitoka kwa wafanya rushwa, ukosefu wa uwekezaji na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira kinachowakumba hata vijana wa Afrika Kusini. Kadri shinikizo lilivyozidi kuongezeka, Rais Cyril Ramaphosa alitoa kauli yake akikemea mashambulizi dhidi ya wahamiaji na kusisitiza kuwa hakuna raia kamwe mwenye haki ya kujichukulia sheria mkononi. Alisema utekelezaji wa sheria za uhamiaji ni jukumu la serikali kupitia polisi na idara zinazohusika. Rais huyo pia alionya kuwa uporaji wa maduka, mashambulizi na mauaji hauwezi kuvumiliwa katika taifa linaloongozwa na utawala wa sheria. Wakati huo, baadhi ya nchi zilianza kuwahudumia raia wao. Balozi zilifungua vituo vya dharura, baadhi ya serikali ziliratibu safari za kurejesha wananchi waliokuwa wamekwama. Maelfu ya watu waliondoka Afrika Kusini kwa hofu, huku wengine wakisalia kwenye makambi ya muda wakisubiri usafiri wa kurejea majumbani. Lakini hata baada ya vurugu hizo kupungua katika maeneo mengi, maswali makubwa yaliendelea kubaki. Je, kuwafukuza wahamiaji kutatatua ukosefu wa ajira? Je, uchumi wa Afrika Kusini utaimarika bila wafanyakazi na wafanyabiashara? Na je, bara la Afrika linaelekea wapi ikiwa Waafrika wanaanza kuindana ndani ya mipaka ya Afrika? Kwa sasa serikali inaendelea na operesheni za kuwabaini wahamiaji wasiokuwa na vibali kwa mujibu wa sheria. Lakini wakati sheria ikichukua mkondo wake, maelfu ya familia tayari zimeathirika, biashara zimefungwa, watoto wamekatishwa masomo, wengine wamepoteza wazazi na wengine wamepoteza ndoto walizokuwa wamezijenga kwa miaka mingi. Haya ni matukio yanayokumbusha tena historia ya mashambulizi dhidi ya wageni ambayo Afrika Kusini imewahi kushuhudia mwaka 2008, 2015, 2019 na miaka inayofuata.
Swali lililobaki ni moja tu. Je, Afrika Kusini itaweza kupata suluhisho la changamoto zake za kiuchumi bila kugeuza hasira dhidi ya wahamiaji ama huu wa migogoro utakaoligharimu bara zima la Afrika?